Hotuba hiyo kimsingi haikuwa mbaya hata kidogo, na waheshimiwa wabunge wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tafuteni hiyo hotuba muisome, muitathmini, muone wapi kulikuwa na makosa ya msingi ya kuiondoa bungeni, kama sio tu hotuba ile ilikuwa na busara ya kusaidia jeshi la polisi na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, ngoja nimwambie mheshimiwa rafiki yangu Kitwanga. Nilimwambia Mheshimiwa Sita kwenye bunge hili. Nilimwambia kipindi kile Mheshimiwa Lowassa alikuwa yuko CCM. Nilimwambia ukiona kambi ya Lowassa inakushangilia wewe kuwa mwenyekiti wa kamati wa bunge la katiba, maana yake usisherekee, maana yake ujiulize kwa nini nashangiliwa. Hili jambo linahusu mkataba wa Lugumi, alikuwa kwa ajili ya kuizalilisha serikali, ilikuwa ni kwa ajili ya kuondolea doa serikali. IGP anasemwa, waziri unasemwa, jeshi lote la polisi linasemwa na mkataba mchafu wa Lugumi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Kitwanga ni rafiki yangu. Haya mambo ambayo mimi nimeandika, nimejadili naye nyumbani kwake, tulikuwa tunakula ugali. Na nikamwambia mimi ni kipindi cha pili kuingia bungeni, nazijua siasa za bunge. Ninakuomba mheshimiwa uniambie mimi kama kambi ya upinzani naweza nikasaidia mambo gani ambayo serikali hamwezi kuja nayo direct. Nikaambia usiponiambia mimi nitakunyokea na nitataka majibu. Waheshimiwa wabunge, nimeuliza swali ambalo nimeambiwa niliondoe, kwamba hivi kamati ya bunge inavyotembea kote huko kutafuta sakata hili la Lugumi, CAG anashindwa kutuambia kama mkataba ule ulikuwa thamani yake ya fedha na vifaa ni okay ama ni no, anashindwa kujua. Nikauliza swali lingine ambalo nimeambiwa niliondoe na kamati. Hivi Mheshimiwa Kitwanga, wewe ni mbia wa Infos na ni waziri wa mambo ya ndani, na kampuni hii ya Lugumi iliingia kwenye biashara ukiwa sio waziri. Je, kama umekosa taarifa kutoka jeshi la polisi ambao liko chini yako, umekosa pia taarifa kutoka kwenye kampuni ambao ni mbia? Ukijibu haya maswali bungeni utaondoa ukakasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikauliza swali lingine ambalo nimeambiwa niliondoe.
Mheshimiwa Lema. Mheshimiwa Lema, Mheshimiwa Lema, nakujua wewe ni mzoefu kwenye bunge na najua uwezo wako. Unatumia njia nyingine kusoma hotuba yako hapo ulipo. Sasa nakusihi sababu maneno hayo nasema ndio yamekatazwa kuanzia ukurasa wa 10. Najua Mheshimiwa Lema, hawa wanapiga vijembe kama mpirani. Refari akitoa piga filimbi watu wanalalamika. Lakini serikali, refari anakuwa strict. Jiepushe na maneno yako kwenye ukurasa wa 10 mpaka wa 14.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitajiepusha na hayo maneno, lakini wabunge wa Chama cha Mapinduzi, nikiangalia hapa wabunge wote hapa ni wapya kwa asilimia 50 ama 70. Wabunge tuliokuwa bunge lililopita hatukuwa hawa nawaona hapa. Waheshimiwa wabunge, pamoja na vyama vyetu, itikadi za vyama vyetu vya siasa, inapokuja kwenye swala la maslahi ya nchi yetu, tuache hizi siasa. Na mkisema haya mambo kama haya ya msingi kama haya tusiyaongee, ndio sababu Mheshimiwa Mwenyekiti uliponiita hapo mbele nilisema basi ngoja na mimi tu nimshukuru mke wangu kuja Dodoma. Kama mambo serious kama haya kambi inakatazwa kuongea, tunaisaidiaje serikali? Tunaisaidiaje serikali? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana Wizara ya Mambo ya Ndani, unapokuwa na IGP anayesemwa vibaya na hakuna kauli ya serikali, unafanya jeshi la polisi lidharaulike. Unapokuwa na waziri wa mambo ya ndani anatiliwa mashaka kwa mambo ambayo aidha ni ya magazeti ama mitandao na hakuna majibu, unafanya wizara idharaulike. Na wizara ya mambo ya ndani ikidharaulika, ni nchi imedharaulika usalama wake. Mheshimiwa, hotuba yangu utakuwa umeipata, mambo ambayo nimeambiwa nisiyasome. Wewe ajibu tu kimkakati ili uwe na amani. Nakwambia jambo hili sio jambo hili alimuhusu Lugumi. Lugumi is nothing in this parliament. Mtu anayetafutwa humu ni wewe.
Mheshimiwa Lema,
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala Lugumi niliambiwa nisiseme kuanzia hapa chini.
Mheshimiwa Lema, nitizame mimi.
Ndiyo mwenyekiti.
Zungumza na mimi.
Sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme tu. Hii wanataka kutengeneza mlima kutoka kwenye kichuguu. Hii wanaacha pressure iendelee, wanakutafuta wewe. You tell me my brother, you tell me. Mimi najua siasa za bunge huko. Unajiuliza hii hotuba ina makosa gani? Haina makosa, wanataka pressure iendelee. Wanasema ni rafiki wa karibu wa Magufuli wewe. Na wewe ndio kierere mkubwa. Wewe wanakutafuta wewe. Wanakutafuta. Mimi nakwambia
Mheshimiwa Lema, kaa chini. Mheshimiwa Lema, jina la rais limetolewa kwenye hotuba yako. Na kanuni ya 64 ulisitumie jina la rais humu ndani. Mheshimiwa Lema, kanuni ya 73.
Basi kutajwa vibaya, basi na asipongezwe humu,
Nikitumia kanuni ya 73 adhabu yako itakuwa kukatisha kuzungumza na ukae chini.
asitajwe akipongezwa humu.
Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, rais wetu huyu mwema, nikilitumia hivyo kuna shida? Rais wetu huyu mwema wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rafiki wa karibu wa Kitwanga. Kwa mimi nasema Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba jambo hili sio jambo dogo. Na mimi maswali niliyokuwa nauliza ambao nimezuiwa, Mheshimiwa Bunge, ninakatazwa kwenye hotuba yangu hata kuuliza. Jamani, leo Kange amenishangaza mwenyekiti. Kange anasema Chenge hajawahi kutuhumiwa na skendo ya rada. Kange.
Mheshimiwa Lema.
Joto.
Mheshimiwa Lema, sikiza vizuri. Mbunge au waziri atakayezungumza jambo au mambo ambayo haruhusiwi na kanuni hizi anaweza kuamriwa na spika au naibu spika au mwenyekiti akatisha hotuba yake na kukaa pale alipo.
Akimtoa tutokeni sote, tutokeni sote.
Unazo dakika 4. Na ukienda kwenye marginal notes, hii ni adhabu. Katika dakika 4 hizi na kuomba jikite kwenye mazungumzo ya kawaida.
Lema. Lema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa naongea nini? Okay. Mheshimiwa Mwenyekiti, naongea nini? Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge yoyote ndani ya bunge hili, zawadi pekee ambayo anaweza akaipa familia yake ama wazazi wake ama nchi yake ni kusubutu kusimamia ukweli unaolinda taifa hili. Yoyote. Nawaomba waheshimiwa wabunge, nawaomba bendera zetu zisiwe na nguvu kuliko hadhi ya nchi yetu. Tusaidie hii nchi kwa pamoja. Niliwaambia na nawaambia tena, hatutashinda uchaguzi kwa sababu nyie ni wabaya. Tutashinda uchaguzi siku ambako watu wataamua tushinde uchaguzi na kuwepo na demokrasia. Hakuna mtu amesema kwenye bunge lililopita na kwenye magazeti. Kuna watu walisema miaka jana kwamba kuna siku tutamisi Kikwete. Mimi nimeanza kummisi Kikwete. Mimi nimeanza kummisi Kikwete. Hakuna mtu alisema kama Rais Kikwete. Lakini hakuwahi kuingilia muhimili wa bunge. Hakuwahi kuingilia shughuli za bunge. Bunge hili lilikuwa linamsema Rais Kikwete kwa namna yoyote ile. Mawaziri wa kina Jenista mlikuwa hapo, hakuwahi kuingilia. Ninaomba waheshimiwa Wabunge wenzangu, ninawaomba sana, nawaomba sana, tusaidie hii nchi, tuvuke mipaka ya party caucus zetu, tusaidie taifa hili. Kuna mtu mmoja yuko magereza huko, yuko magereza. Alipokuwa jela aliulizwa na wakili wake, aliambiwa, lakini wewe ulikuwa waziri wakati mnapitisha hii sheria ya kwamba ukikamatwa na makosa ya ufisadi wa fedha ya umma ni lazima ulipe 50% kama beli, ulikuwa wapi?
Mpenzi wangu kamvimba pua kama vile nondo.
Akasema nilikuwa kwenye kikao hicho, lakini sikuona jambo hili. Vikao hivi tunavyofanya shughuli za bunge, tunavyohudumu kama wabunge, iko siku dhambi tunazozifanya humu zitakuja kuwala watoto wetu na watoto wetu, kwa sababu tumeshindwa kusimamia ukweli.
Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, namuomba waziri.
Asante.